Mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria ametishia kuwahamisha maafisa wa polisi wanaohudumu katika eneo hilo kwa madai ya kushirikiana na majambazi kuwapora na kuwadhuru wakazi wa eneo hilo. Tishio hilo limefuatia ongezeko la visa vya ujambazi.
Wakazi wa Gatundu Kusini wanahofia maisha yao kutokana na ukosefu wa usalama. Baadhi wamevamiwa na kuibiwa mali huku wengine wakijeruhiwa na hata kuuawa. Miongoni mwa waliouawa ni kijana wa miaka 23 na mwingine ambaye inasemekana kuwa alitekwa nyara siku chache zilizopita. Kisa kingine kimeshuhudiwa leo baada ya majambazi kuvamia boma lingine na kumbaka msichana kabla ya kuiba.
They took a jiwe kubwa, jiwe kubwa ukitumia ngeli ya lia kubwa kabisa. Wakagonga mlango wakaingia ndani. They raped her and after raping her, then my sisters they slept. Sasa because they were still in fear, wakaambiwa walale.
Kufuatia ongezeko la visa vya ujambazi, mbunge wa hapa Moses Kuria ametishia kuongoza maandamano ya kuwatoa maafisa wa polisi anaodai kwamba wanashirikiana na majambazi kuwahangaisha wananchi. Nayoma Sampao, NTV.